Kevo, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Goli umeliona kwanza?
Yes, ball nimeliona. Simba wametufuata robo finali, ni jambo zuri. Unapoona kama nchi tunaenda timu mbili katika hatua ya robo finali, lazima kwanza ujivunie kwanza Utanzania wako. Kwa hiyo nawapongeza Simba, wamefanya mission imekuwa accomplished. Wako robo finali, tupo robo finali. Ndio tunaposema maendeleo ya mpira Tanzania ndo haya. Ukitafuta taifa lolote lenye timu mbili katika michuano hii hakuna zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo wanahitaji pongezi na wamedeserve kushinda jioni ya leo. Wamecheza mpira mkubwa, wamefunga magoli mengi. Sio tu magoli tu useme kwamba Simba walifunga goli moja wakaenda robo finali. Wamefunga magoli 6 wakaenda robo finali. Kwa hiyo wanahitaji kupewa pongezi.
Si ushindi tu bali ni ushindi wa mabao mengi zaidi ambayo Simba Sports ameyatengeneza ikiwa ni mchezo wake wa mwisho kuitafuta kufuzu hatua ya robo fainali. Na namna gani ambavyo umeangalia performance ya mtani kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya 90?
When it comes to CAF Champions League, Simba hawakuwahi kuweka masiara. Simba hata kama wametoka kwenye ligi wamecheza mechi 3 mpaka 4 wamekosa matokeo. Ikija mechi ya CAF Champions League wana turn up, unaona akili yao, focus yao, hata mashabiki wa Simba wanaoshangilia katika CAF Champions League ni tofauti kabisa ushangiliaji wao kwenye mechi za kwenye ligi na kwenye FA. Kwa hiyo nadhani ni wajaanza kufanya leo, washafanya dhidi ya Horoya wameshinda 7, leo wameshinda 6. Ni mwendelezo tu wa magoli mengi kwenye mechi za CAF. Pengine pia hata kauli ya kocha wa Jwaneng haikuwa positive sana jana, alikuwa anawaambia kocha ni kama anawaingiza wachezaji wake kwenye matatizo. Angalia mechi tu inaanza wana concede goal. Kwenye football ukisha concede goal dakika 15 za mwanzo, la kwanza la pili, utatoka tu mchezoni hata kama ulikuwa umepanga plan 1 2 3. Kwa hiyo nadhani kufungwa magoli mawili ya mapema yamewatoa mchezoni, zingeweza hata kuwa 8 mpaka 9. Chama amekula nguzo pale karibu 4 3. Kwa hiyo nadhani wanahitaji tu pongezi, wamecheza vizuri. Tuangalie tu katika hatua ya robo finali. Unajua wanaweza kuwa wameshangilia sana kwenye hatua ya kufuzu kwenda robo finali, alafu mwisho wa siku kwenye robo finali kukawa na matatizo ndugu yangu.
Wanaizungumzia sana performance ya Mwamba Lusaka, Chota Clatous Chama, ya kwamba pengine ule usahihi mnaomlinganishaga na miongoni mwa wachezaji wenu si sawa.
Kila mchezaji ana ubora wake. Chama ana ubora wake, Pacome ana ubora wake. Ila mkitaka discussion za Chama na Pacome ndio ubishano unapoanza. Kwa hiyo nadhani Chama amefanya kwa ubora wake, Pacome anafanyaga kwa ubora wake. Hizo discussion ni nyie mnaopenda kutengeneza mazingira ya ubishano, lakini naheshimu anachokifanya Chama Simba, naheshimu anachokifanya Pacome ndani ya kikosi cha Yanga.
Umeangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, matumaini yangu umewatazama kwa uzuri zaidi. Yupi amekukosha siku ya leo kwa kiwango chake alichokionyesha?
Ni mwendelezo wa kila kitu. At least leo naweza nikasema Ladack Chasambi amekuja ameni prove wrong. Ni mchezaji mzuri, angalia chance aliyoipata. Mimi wakati anafunga goli nilikuwa najua ni Luis Jose Miquissone, lakini nakuja kusikia kwenye microphone nasikia ni Ladack Chasambi. Kwangu mimi alikuwa ni top top kwa sababu mchezaji wa umri ule anaingia kwenye mechi kubwa, dakika za jioni anakuja anafunga goli. Chama ameshafanya kwa ubora wake mara nyingi, Ngoma ameshafanya kwa ubora wake, Afrika inamjua. Kwa nadhani leo surprise kubwa ilikuwa ya Ladack Chasambi na Shomari. Shomari amecheza mpira mkubwa sana. Shomari kijaga kwenye jambo la kimataifa ana turn up akili zake, unasahau ule uzee wake, unasahau kupwaya kwake. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi walio ni surprise Chasambi na Kapombe.
Kevo, ni jambo kubwa sana, mnaenda kukutana na mtani wenu katika michuano ya mbele zaidi. Hii ilikuwa ni mara baada ya kitambo kirefu kupita, mmefuzu hatua ya robo fainali, wamefuzu hatua ya robo fainali. Pengine mmejiandaaje wananchi? Pressure ipoje kwa upande wenu ikiwa watani wanawakaribisha na wanawaambia kule ni pagumu kweli kweli kwa upande wenu?
Wewe mwenyewe unajua Young Africans hatuna pressure. Tumeshaenda robo, sisi hatukwamii robo. Kuna wenzetu ambao wakienda robo hapa wanashangilia, lakini robo shughuli inakuwa imeisha. Wanashangilia leo wanasahau kwenye kete zao kuna Mamelodi Sundowns, kuna National Al. Kwa nadhani sisi kama Yanga unajua kabisa tukitoka katika hatua ya makundi, break inaenda kwenda kuvaa medali. Kwa hiyo tegemea kuwaona Young Africans wakishani zaidi. Na mimi kila siku nawaambia Yanga itakuwa timu ya kwanza kwenye hii miaka hivi karibuni kutinga hatua ya nusu finali. Kama uamini draw ikitoka nitafute
Kupita kufika.
Kufika nusu finali. Kwa hiyo mimi nadhani Simba wako katika position mbaya sana kwenye robo finali kwa sababu wanaenda kukutana na timu ngumu kuliko Young Africans.
Zile tano mlizowapachika hapa katika dabi ya Kariakoo leo wamezirudisha mbele ya Botswana Jwaneng Galaxy. Wamelipiza na moja lalio kujumlisha, unawaambia nini? Maumivu yatulie ama bado yapo pale pale?
Sidhani kama wamezilipa. Huwezi ukasema Jwaneng kufungwa zimelipwa 5 za Yanga. Waje kiwanjani kwenye mzunguko wa pili mwezi Aprili, mwezi unaokuja tuone kama watashinda 5. Lakini eti kufungwa hawa 5, Jwaneng huwezi ukaweka kwenye klasi ya Yanga. Jwaneng huwezi ukaweka kwenye klasi ya CR Belouizdad. Jwaneng ni timu ndogo kule Botswana inajitafuta. Ni kama unavyoiona Mwaduko. Kwa hiyo nadhani Leo siku yao bwana. Leo siku yao, ndio maana kila ninachoongea wanabweka. Kwa hiyo naona kidogo niachie mic watambe siku zao hizi.
Kuna mmoja nilimsikia anasema hizi ni rasharasha za maandalizi ya mtani, akimaanisha wewe.
Walishaongea sana, tumetoka kupoteza dhidi ya EF, wakasema kama huyo ni EF mkikutana na Simba mtasha. Nimeifunga Simba yenye Baleke yenye Moses Phiri. Mtashindwa kuifunga Simba yenye Kobla na Jobe wale wanapiga piga mipira mirefu.
Jobe umemwonaje wewe?
Wewe umemwona mchezaji, yani katika mchezaji ambaye amenidisappoint alikuwa na wakaba wenzie ni Jobe na Fred. Fred kaja kaingia baadaye, uelewe anapiga. Wenyewe wote hapa umati wanajua kwamba Fred na Jobe hakuna shughuli.